Yes, kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania, bado niko Kigoma bwana, na leo kama nilivyokuambia nina kazi zangu tatu ambazo zitahusika vizuri sana siku ya leo, lakini muda huu nimefika hapa Mwanga kwa Mchaga hapa ni tawi la Mwanga kwa Mchaga hapa ni tawi la Simba ambalo linafanya makubwa sana kwa huku Kigoma. Kwa hiyo nikasema si mbaya nije kukutana na mashabiki wa Simba Sports Club kutoka Mwanga kwa Mchaga, kuweza kuzungumza nao juu ya timu yao. Tunaielewa kwamba imeweka kambi kule Uturuki na tunaona mambo ni mengi sana yanaendelea kuzungumzwa juu ya usajili wao. Tunaona Miquissone naye amerudi Simba Sports, lakini sasa mimi nikwambie wewe, twende tukawasikilize mashabiki wa Simba kutoka Mwanga kwa Mchaga hapa. Wanatueleza nini juu ya usajili huu wa timu yao pendwa kabisa ya Simba Sports Club na nini tutaenda kukisikia kutoka kwao kutoka huku Kigoma. Lakini nikwambie tu wewe hapo sasa hivi usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata zote habari kutoka huku Kigoma. Unaweza kutembelea kwenye page yangu ya Instagram unaandika maka_Tanzania tuweze kuwa pamoja kwenye familia. Hao unaona nyuma hapo ndo wadau wa Mwanga kwa Mchaga Simba Sports Club. Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV Tanzania, na bado tuko Kigoma na leo tuko kwenye upande wa mchezo sasa, kwa sababu mpira sasa hivi tunaona ndio umeshika hatamu kubwa sana. Kwa hiyo tukasema si mbaya tukakutana na wadau wa Simba kwenye upande wa huko Kigoma, na hapa leo hii tuko tawi la Mwanga Sports Club upande wa Simba huko Kigoma. Tuko na wadau wa Simba kindakindaki wenyewe wenye Simba yao wako huku sasa. Sasa tutaenda kuwasikiliza maoni yao mbalimbali ambao juu ya timu yao tunaona sasa hivi wameenda Uturuki na mazingira ya kambi kule yakiendelea kuwa mazuri na wachezaji ambao walitoka Simba wengine wamerudi. Sasa twende tukasikilize maoni yao mbalimbali wadau wa Simba. Tukianza na mheshimiwa hapa, tutaenda kumfahamu anaitwa nani, naye pia alikuwa na yapi kutuelezea juu ya timu yake. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, kwa jina mzima kabisa.
Mzima. Kwa majina?
Kwa jina naitwa Hilali Ali, ni mdau wa Simba katika tawi la Mwanga kwa Mchaga. Na mpaka sasa kwa timu yetu ya Msimbazi nafikiria hatuna ya kuelezea mengi, ila tunayoyafanya Uturuki ndio tunayokuja kuyamalizia huku. Kwa hiyo sisi maneno maneno, kelele kelele, sijui sisi huko hatupo. Mwaka ujayo tunajua ni nini tunachokifanya.
Sawa, kwa usajili huu ambao Simba wameufanya, huenda ilikuwa imeangalia pia mapungufu mengi ambayo mlikuwa nao misimu michache iliyopita. Tumeona wachezaji kadhaa wamekuwa wamerudi tena kwenye timu yenu akiwa Miquissone. Moja ya furaha kubwa wana Simba ni Miquissone kurudi pale. Hebu tuzungumze kwenye hilo kwako.
Hilo tumelipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu tunaamini sasa tulipokuwa tunapopaangalia sasa tumepafikia. Kama tunayoyafanya kule Uturuki basi ndio tutakayo yamaliza hapa. Kwa hiyo sina zaidi ya hayo. Naiombea timu yangu ya Simba mafanikio mazuri, na tutafanya vizuri na tuko sawa sawa. Asante.
Sawa bwana, hayo yalikuwa ni mawazo yake na amesema kwamba hawana mengi ya kuzungumza, wanasubiria tu ligi ianze. Lakini tuko na mzee wetu hapa, naye ana mengi ya kutueleza juu ya timu yake pendwa kabisa Simba Sports Club. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, salama.
Salama, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasim Kajiji Shabani, ni mwanachama na kiongozi wa Simba Sport tawi la Mwanga kwa Mchaga, na ninalotaka kulisema mimi naomba dua tu kwa wenzetu walioko Uturuki hapo, na sina la kuharibu au la kusema zaidi ya msemaji wa kwanza alivyosema, naogopa nisije nikaharibu hayo wamezungumza mazuri. Kwa hiyo naomba tukubaliane na yale yaliyotolewa na huyu bwana wa kwanza.
Kwa hiyo ushindi mwaka huu mnauonaje?
Ushindi mwaka huu kwa kweli ndio tunausubiri. Baada ya wenzetu kutoka huko tutaangalia kitakachofuata, lakini tuna imani na ushindi. Yeah.
Sawa, wenzenu wamesajili pia. Tumeona usajili wao na siku ya Mwananchi wameonyesha makubwa yao. Je, siku ya Simba Day nayo tunatarajia makubwa zaidi ya yale ambayo wamefanya wananchi?
Kwa kweli tunatarajia makubwa ya wale waliofanya wananchi. Ni kusubiri tu, tuwaombee dua. Kwa kweli sisi wote tunapenda jinsi walivyofanya wananchi ni vizuri, na sisi Simba tutafanya zaidi ya pale. Sisi wote tuko katika nyumba moja, tunatafuta uzito wa nyumba yetu.
Lakini kwa ulivyoiona timu ya Yanga jinsi ilivyocheza na muundo mzima wa coach, unaionaje timu ya Yanga?
Mimi naiona kwa kweli haina ubaya, Haina ubaya, na ninaomba tu kocha aendelee kutumia ujuzi wake ili tuzidi kwenda mbele, na sisi tunasubiri wenzetu watakapokuja, na sisi tutatumia ujuzi wetu tuzidi kwenda mbele, kwa sababu sasa hivi tunaiona Tanzania Mungu anainyanyua. Yeah.
Na mama pia ana support.
Na mama pia ana support, na tunamwambia Mungu ampe maisha marefu ili aweze kusapoti tuzidi kwenda mbele. Yeah.
Huku Mwanga huku bwana, naona ni watu wengi mnaizungumzia Simba, lakini uvaaji wa jezi umekuwa mchache sana, tofauti na Yanga. Mnaogopa kutumia jezi zenu?
Hapana, hatuogope kutumia jezi zetu, isipokuwa zile jezi bado hazijafika huku, zimefika ni kidogo, na tuna agent mmoja tu ambaye duka lake liko kwenye nyumba hii ambayo tuko hapa kwenye tawi, lakini naona ameagiza baada ya wiki au wiki mbili zitafika.
Kweli tunakosa jezi za timu kubwa kama Simba kwa Kigoma? Tunafahamu Kigoma ni kubwa, tunakosaje maajenti wengi wa kuuza jezi? Tunapata ajenti mmoja. Kweli Simba tumejipanga mwaka huu?
Na kweli, kwa kusema kweli, siwezi kuwazungumzia hao maagenti. Nafikiri wenyewe wanalolifikiria, ila wanategemea kuleta, na zikiletwa hapo ndo mtaona kama kweli Kigoma Simba ipo. Yeah.
Sawa, tutarudi tena na mzee wangu, maana kidogo story imekuwa nzuri sana. Tuko na kaka mkubwa hapa, naye tutaenda kumfahamu anaitwa nani, na ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba kutoka hapa Mwanga. Habari yako brother?
Habari zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, habari ni nzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Maliki Matunga, au kwa wengi wanaifahamu Maliki Matunga, lakini jina la pili naitwa Bwana Lukale. Mimi ni mshabiki wa Simba. Yaani toka nazaliwa mpaka nakuwa mpaka dakika hii mimi ni Simba. Yaani mimi haidaishi labda nimevaa t-shirt labda sikuvaa, mimi Simba. Umeona bwana? Yaani ukielezea swala la Simba, yaani hata uniambie nini, mimi kwangu Simba kindakindaki. Tusiwaguse kwanza wapinzani wenzangu yani. Yanga hamna kitu Yanga. Tumeiona nani ufunguzi wao ule ushabiki Yanga Day. Hawakufanya lolote, wamecheza kwanza na mshindi wa tano kwenye ligi yao kule kwao. Alafu unakuja kumfunga goli moja, wewe umecheza nani ushirikisho,